Gharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tunapotenda dhambi na kufanya mambo yasiyofaa, Mungu hutusamehe kabisa. Hakumbuki wala kututajia dhambi tulizotenda zamani. Huruma za Mungu ni mpya kila asubuhi. Kila siku inaweza kuwa mwanzo mpya kabisa. Neema ya Mungu ni ya ajabu. Tumeokolewa kwa neema. Tunaweza kuishi kwa neema. Ninaweza kusimama hapa na kuambia kuhusu mambo yote makubwa na ya ajabu kuhusu Mungu, na ninapenda kufanya hivyo. Lakini pia tunahitaji kujua kuwa japo dhambi zinaweza kusamehewa, zinaweza pia kuwa tatizo. Na ujumbe mzuri wa zamani kuhusu dhambi unatufaa mara moja moja. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nitawazungumzia kuhusu jinsi ya kukabiliana na dhambi, unachopaswa kufanya kuhusiana na dhambi, unachopaswa kufanya kuhusiana na dhambi. Na dhambi hazifai kuwa tatizo, lakini ninataka tufanye zaidi ya kutenda dhambi kusamehewa, kutenda dhambi kusamehewa, kutenda dhambi kusamehewa, kutenda dhambi kusamehewa. Sasa kuna hatua nyingine, kutenda dhambi kulaumiwa, kisha mwishowe usamehewe. Pengine wiki moja baadaye utoke kwenye lawama hiyo. Sasa utende dhambi, ulaumiwe, uombe Mungu akusamehe. Wiki moja au mbili za kuteseka, utoke kwenye lawama hiyo, utende dhambi. Je, kuna yote ananisikia? Mungu ana mpango bora kuliko huo kwa ajili yetu, kwa sababu Biblia inasema kuwa sisi tumeifia dhambi. Sasa Mungu anachukia dhambi, lakini anawapenda watenda dhambi. Na jina la kitabu hiki ni Mungu Hajakukasirikia, na Mungu hajakukasirikia. Lakini Mungu hukasirika kwa sababu ya dhambi. Na yeye hukasirishwa na dhambi na hukasirika kwa sababu ya dhambi zilizo katika maisha yetu. Sio kwa sababu ya kile dhambi hizo zinamfanyia, lakini kwa sababu ya kile zinatufanyia. Mungu ameamua kuwa anataka tuwe na maisha mazuri, na alitulipia ili tuyapate kwa kumtuma mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu, kifo ambacho kina uchungu usiotajika. Akazibeba dhambi zetu zote mwilini mwake, huyo mwana wa Mungu mtakatifu akazibeba dhambi zetu zote, akawa kama mtenda dhambi kwa ajili yetu ili tuwe na maisha mazuri. Mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu akasema, mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Na ninapenda anavyosema Mtume Paulo, naendelea kujitahidi. Sasa sikiza, hii iko katika Wafilipi 3. Naendelea kujitahidi kupata ile tuzo ambayo kwake Kristo amekwisha nipata mimi. Jamani, pata hiyo. Naendelea kujitahidi. Ikiwa utaishi maisha ya kiungu, ni lazima ujitahidi, hususan katika ulimwengu tunaoishi sasa. Na nina uhakika mhubiri yeyote katika kizazi chochote angesema hivyo. Lakini nitakwambia kuwa kadri ulimwengu ulivyo mkubwa ndivyo unavyozidi kuwa mbaya. Haijalishi jinsi ulimwengu ulivyokuwa mbaya miaka 100 iliyopita, leo ni mbaya hata zaidi. Na tutalazimika kutamani uungu kwa sababu kuna ulegevu kila mahali. Amen. Na tusithubutu kulegea legea tu pamoja na kila mtu. Ni lazima tusimame imara. Amen. Naendelea kujitahidi kupata ile tuzo ambayo kwake Kristo amekwisha nipata mimi. Ninaamini kuwa Mungu anastahili vitu bora zaidi kutoka kwetu. Sifikiri kuwa Mungu anastahili kupata juhudi ambazo ni nusunusu, duni, zenye malalamishi na upungufu wa aina fulani. Ninaamini kuwa Mungu anastahili vitu bora zaidi kutoka kwetu. Na uzuri ni kwamba tunapofanya makosa ambayo hufanyika mara kwa mara, tunaweza kutubu, kuwa mwepesi wa kutubu. Yeye hutusamehe. Ni kana kwamba hatukufanya makosa. Lakini hebu tusitosheke na kuishi namna hiyo. Amen. Nataka kuwahamasisha leo mseme, siridhiki kuwa mtu wa kawaida tu, siridhiki kuwa mtu wa wastani, siridhiki na kuishi maisha yangu yote nikitenda dhambi, nikilaumiwa na mwishowe kusamehewa, kutoka katika hali hiyo ya lawama na kurudia jambo hilo tena. Ninataka kukua katika viwango vya juu zaidi vya utakatifu. Na hebu niseme hivi sasa, utakatifu sio kufuata kanuni na sheria nyingi. Utakatifu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huo ndio utakatifu, kwa sababu yule mtakatifu huishi ndani yetu, na hatuna tena sheria kwenye vipande vya mawe. Kwanza kabisa sheria ilikuwa kwenye vipande vya mawe kwa sababu ilikuwa ngumu na ilifanya mioyo ya watu kuwa migumu. Sasa Mungu ametupa moyo laini kuhusiana na yeye, na ameandika sheria yake mioyoni mwetu, na ametupa Roho Mtakatifu kutuhakikishia kuwa tunaweza kuiweka ikiwa tunataka kufanya hivyo. Leo tutashughulikia hali hiyo ya kutaka na natumai kuweza kuelezea kitu na unaweza kukubaliana au kutokubaliana. Sijui, mara moja baada ya muda fulani mimi hupata ujasiri wa kusema ni mkutano wangu, kwa hivyo nitasema ninachotaka kusema. Lakini mimi ni kwanza kabisa, chochote ambacho Mungu ametuagiza tufanye atatupa uwezo wa kukifanya. Wangapi kati yetu wanakubaliana na hiyo? Sasa nataka mtie umakini kwa kile mlichokubaliana nacho. Je, mnajua mlichokitolea jibu la ndio? Chochote ambacho Mungu ametuagiza tufanye, tuna uwezo wa kukifanya. Sasa tunaweza kukomea hapo na twende nyumbani tu, kwa sababu tazama, kwa kweli hatuamini jambo hilo. Ni kama ingekuwa hivyo basi hatungesema kila wakati sasa siwezi, ni vigumu sana, nina ndio unajua na unajua ni vigumu tu, na sasa mnajua ni mtumwa katika sehemu hiyo, na mnajua nina uraibu na siwezi kujizuia. Hivyo ndivyo nilivyolelewa. Ninataka msikize mlichokisema sasa hivi. Mmesema ninaamini kwamba chochote Mungu anachosema nikifanye, yeye hunipa uwezo wa kukifanya. Kwa hivyo tuna uwezo wa kumsamehe yeyote aliyetukosea. Kwa hivyo basi hakuna sababu yoyote kwa yeyote hapa ndani au yeyote anayetazama kwenye runinga kumkasirikia mtu yeyote. Nina nguvu nyingi sana wakati wa asubuhi, jitayarisheni. Fikirieni kuhusu mlichokisema, ninaamini. Na namaanisha kuwa ina maana. Ni sababu gani inaweza kumfanya Mungu aniambie nifanye jambo kisha akae mbali na kunicheka kwa sababu siwezi kulifanya? Kwa nini aseme wasamehe watu? Kwa nini aseme kuwa mfadhili, kuwa mvumilivu, kuwa mkarimu? Kwa nini Mungu anipe maelekezo hayo yote? Kuwa mwanamke anayeomba. Soma neno la Mungu, jaa neno, wasaidie watu wengine, jisahau wewe na uishi maisha ya kuwasaidia wengine. Sawa, nashukuru Mungu, lakini na mimi je? Sasa wajua ukifanya hivyo basi watu watakutumia vibaya tu. Hapana, tunahitaji kuacha kutoa vijisababu na tuseme ikiwa Mungu alisema amenipa uwezo wa kufanya, na kwa neema yake, kwa nguvu zake ninaweza kufanya chochote anachosema nifanye. Kwa hivyo tulicho nacho ni tatizo la kutaka. Najihisi mwenye nguvu sana leo. Na mnajua hatutaki kufikiria kwamba huwa hatuombi kwa sababu hatutaki kufanya hivyo. Hatutaki kufikiria kwamba hatutumii muda wa kutosha mara kwa mara na Mungu kwa sababu hatutaki kufanya hivyo. Yaani hebu fikiria ukimwambia Mungu, sitaki kutumia muda wote kuwa na wewe kwa sababu sitaki kufanya hivyo. Sasa hakuna mtu atakayefanya hivyo. Tutakuwa na vijisababu vingi sana, lakini kwa kweli ni vijisababu tu, na kijisababu ni sababu iliyojaa uongo. Mungu anatupenda sana, na Mungu wangu, gharama aliyotulipia ili tuwe na nafasi ya kuishi aina ya maisha tunayopewa itakuwa si chochote bali aibu kubwa ikiwa hatutaweka nafsi zetu zote katika hali ya kuwa kile ambacho Mungu ametupa nafasi ya kuwa. Nifanye au nisifanye, hiyo haitambadilisha Mungu. Mungu ni Mungu. Hiyo ndiyo nafasi yangu. Unajua Yoshua alisema, basi chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Na kusema kweli, mnajua nitalazimika kufikiria kuhusu jambo hilo, lakini nilikuwa naliwaza kidogo jana usiku na leo asubuhi. Sifikiri kwamba huwa tunasikia mengi sana kuhusiana na mafundisho kuhusu mapenzi ya binadamu.
Mnajua watu tunasikia mengi kuhusu neema za Mungu. Mimi hufundisha kila wakati kuhusu neema za Mungu na najua siwezi kufanya chochote bila Mungu. Lakini naamini kuwa ninaweza kufanya chochote anachoniambia nifanye. Siwezi kufanya bila Mungu, lakini naweza kufanya nikiwa naye na Mungu yunami kila wakati. Na ninaamini kuwa chochote Mungu anachoniambia nifanye, ninaweza kufanya. Kwa hivyo nimeachana na vijisababu vyote. Ilinichukua muda mrefu, lakini naweza kuwasaidia kupeleka mbele safari zenu za kiroho ikiwa mtanisikiza. Amen. Hutahitajika kupoteza muda mwingi kama niliopoteza ikiwa utasikiza. Mungu anatupenda kwa kiasi kikubwa. Na mojawapo heshima kubwa, sasa nisikizeni, mojawapo heshima kubwa ambazo Mungu ametupatia ni uwezo wa kuchagua wenyewe. Na wapeni uchaguzi kati ya uhai na kifo. Basi chagueni uhai. Alitupa hata jibu. Hatukuhitaji kutafuta jibu sisi wenyewe, eti kama sasa je, nichague uhai au kifo? Hii ni ngumu sana. Na wapeni uchaguzi kati ya uhai na kifo. Basi chagueni uhai, nyinyi na wazawa wenu mpate kuishi. Watoto wetu mbalimbali wamekuja kwetu wakati mbalimbali na kusema, mama, baba, asanteni kwa kuendelea kujitahidi na kulipa gharama mliolipa, kwa sababu ikiwa hamngejitahidi singekuwa na maisha niliyo nayo leo. Unapofanya uamuzi unaofaa, haikuathiri wewe pekee, inaathiri watoto wako na wajukuu wako. Na wapeni uchaguzi kati ya uhai na kifo, basi chagueni. Sasa kuwa na uhuru wa kuchagua ni vizuri sana. Jamani, naweza kufanya kile ninachotaka kufanya. Lakini kuwa na uhuru pia ni wajibu mkubwa sana. Tayari Mungu amesema kuwa anatupenda, anatupenda bila masharti. Hiyo haibadiliki. Mungu atatupenda bila kujali kile tulichofanya. Lakini nitawauliza swali lingine. Je, unampenda Mungu? Na amri kuu ni kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hiyo ndiyo amri kuu na ya muhimu sana. Umpende Bwana Mungu wako kwa kila kitu, kwa kila kitu ulicho nacho. Kwa muda wako, kwa pesa zako, kwa mawazo yako, kwa tabia zako, kwa njia zako za kujiburudisha. Mtaniwia radhi tu, lakini ninampenda Mungu sana. Yaani siwezi kujizuia, ninampenda Mungu sana. Si kwamba nampenda tu, ninampenda sana. Na mnajua Mungu hutumia miaka mingi kujenga uhusiano huo katika maisha yetu. Ninakupenda, nitakuonyesha huruma, nitakupa mahitaji yako, nitakupa neema. Na unafikia wakati ambao kama vile mzazi yeyote anavyopenda kumsikia mwanawe akimjia na kusema, mama, baba, ni nini ninachoweza kukufanyia? Ikiwa hatutafikia hapo, basi kitakuwa kitu kinachoegemea upande mmoja ambao mtoto anasema tu nipe, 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 nipe. Niko shidani tena, mama, baba, mnaweza kunikwamua? Na huo sio uhusiano wa kuridhisha. Tunataka watoto wetu waje waseme ni kitu gani ninachoweza kukufanyia. Nina watoto sasa hivi walio nyumbani kwangu kila siku. Unahitaji chochote? Ninaweza kukuletea chochote? Kuna kitu unachohitaji? Wanatutunza nami naitikia ndio. Ndio. Binti yangu mmoja anayenisaidia hunipigia simu asubuhi na kusema, napomuuliza una shughuli gani leo, atajibu naam, unahitaji nifanye nini? Mungu wangu, hilo ni jambo la ajabu. Na Mungu anataka kusikia tukimuuliza kila asubuhi, Mungu, unahitaji nifanye nini leo? Unanihitaji kwa kazi gani leo? Je, kuna kitu ninachoweza kukufanyia leo? Je, unaweza angalau kuanzia hapo kwa kuongeza jambo hilo kwenye maombi yako? Mungu, ninaweza kukufanyia nini leo? Jamani, hebu tumpe Mungu sifa. Kwa hivyo tutafanya nini kuhusu dhambi? Sasa haiwezekani kuwa huru kutokana na dhambi ila kwa kuzichukia. Kwa hivyo kila mtu kama mazoezi na aseme, ninachukia dhambi. Ninachukia zinavyowafanyia watu. Ninachukia zinavyonifanyia.
Ninachukia zinavyoufanyia ulimwengu. Ninachukia zinavyowafanyia watu. Na ikiwa unataka kujua ukweli, ninamchukia shetani, kwa sababu ndiye chanzo cha dhambi zote. Sasa sikiza, nakusomea kidogo kutoka katika kitabu hiki cha Joyce Meyer. Ijapokuwa tunajua kuwa aina zote za dhambi zinaweza kusamehewa na kwamba hakuna kiwango chochote cha dhambi kinachoweza kutuzuia kuwa na uhusiano wa ajabu na Mungu, bado tunahitaji kukabiliana na dhambi zetu. Kwa hivyo tutafanya nini juu yake? Mtazamo wetu kuhusu dhambi unaweza kuwa upi? Na hilo ndilo jambo ninalotaka kuzungumzia leo. Mtazamo wetu kuhusu dhambi unapaswa kuwa upi? Ninaamini kuwa tunapaswa kuzichukia kama vile tu Mungu anavyozichukia na kwamba lazima tuzipinge kwa uthabiti kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi kujazwa na Roho wa Mungu na daima tuwe tumeridhika na maisha yenye dhambi na kulegealegea. Na japo tunapaswa kuchukia dhambi, hatufai kujichukia kwa sababu tunatenda dhambi. Mungu anachukia dhambi, lakini anawapenda watenda dhambi. Sasa nataka msikize sehemu hii ndogo inayofuata. Ni muumini aliyekomaa tu anayeweza kukabiliana na dhambi zake vilivyo bila kuhisi kana kwamba analaumiwa. Na ikiwa watu wangejitambua ndani ya Kristo, hawangejali mahubiri makali yenye nguvu. Nilisikiliza kanda ya mafunzo ya mtu fulani juzi na alikuwa anasema mambo waziwazi. Na niliipenda sana. Wajua ni kwa nini? Kwa sababu sijali kabisa kukabiliana na makosa yangu na udhaifu wangu. Ninataka kuyajua kwa sababu tayari ninajua kwamba upendo wa Mungu hautegemei ninachofanya kama kinafaa ama hakifai. Atanipenda vyovyote vile, lakini ninataka kujua ikiwa kuna kitu kinachohitajika kurekebishwa kwa sababu ninataka kufanya hivyo kwa sababu ya Mungu. Sitaki kuishi maisha malegevu au kufanya kile kitu ninachoweza kufanya. Tafadhali Mungu, ikiwa ninafanya chochote kinachokuchukiza, niambie. Sitaki kufanya hivyo. Ninakuzungumzia leo kuhusu mtazamo wa kimoyo. Je, unafahamu kiasi cha ulegevu kilichoko duniani leo hii na hata kanisani? Jamani, hatufai kuwa tunajiuliza swali hili, ni mambo yapi yasiyofaa ninayoweza kufanya na bado nifaulu kuingia mbinguni? Hiyo haifai kamwe kuwa akilini mwetu. Naweza kufanya hivyo na bado niingie mbinguni? Ninaweza kufanya hivyo na bado niingie mbinguni? Hapana, hicho hakifai kuwa kilio cha mioyo yetu. Kilio cha mioyo yetu kinapaswa kuwa, Mungu, ni kwa namna gani naweza kuwa jinsi unavyotaka ili niwe mwangaza unaong'aa gizani. Sisemi kuwa tu kama aina fulani ya mtu mdini. Ninamaanisha kutoka huko nje na kuwa mfano ulio hai wa jinsi kumtumikia Mungu kulivyo jambo la ajabu. Nina furaha sana kwa sababu ya Mungu. Ni muumini aliyekomaa tu anayeweza kukabiliana na dhambi zake vilivyo bila kuhisi kana kwamba analaumiwa. Tunajua kuwa dhambi ni kitu cha kweli ambacho tunakumbana nacho kila siku. Kwa hivyo tutawezaje kukabiliana na dhambi bila kukubali ukweli huo? Ninaamini kuwa ni kuamini kabisa kuwa Mungu ni mkuu kuliko dhambi zetu na kutambua kuwa dhambi ni sehemu ya hali ya binadamu. Watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini watu wote hukubaliwa kuwa waadilifu kwa njia ya Yesu Kristo anayewakomboa. Tuseme nini basi? Tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Sasa Paulo alikuwa analeta ujumbe wa neema akiwaambia watu kuwa wamesamehewa kwa neema ya Mungu, kwamba hata kama dhambi zao ni kubwa mno, neema ya Mungu ingetosha kuzishinda zile dhambi. Kwa hivyo kama wanavyofanya watu kila mara, kila wakati ni kama wanashindwa kusawazisha kila kitu. Kwa hivyo sasa ni kama wanapeleka jambo hilo, wajua, kupita kiasi. Na hebu niseme kuwa tuna mafunzo mengi yanayoenezwa leo hii kuhusu neema. Nimetoa kanda mpya kuhusu neema hivi karibuni. Ninapenda kufundisha kuhusu neema. Ninapenda kufundisha kuhusu huruma ya Mungu, wema wa Mungu, upendo wa Mungu. Lakini pia nitawaambia kuwa hayo siyo mambo pekee tunayopaswa kusikia. Kila baada ya muda fulani ninahitaji mtu anikabili na kuniambia usifanye hivyo. Kila baada ya muda fulani nahitaji kusikia ujumbe mzuri kuhusu utavuna ulichopanda. Kila baada ya muda fulani, sasa pengine nyinyi hamhitaji mafunzo haya, lakini kila baada ya muda nahitaji ujumbe mzuri kuhusu utiifu. Ninapenda ujumbe mzuri kuhusu utakatifu. Ninapenda ujumbe mzuri kuhusu wacheni tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tunahitaji ushauri mzima wa neno la Mungu, sio tu sehemu yake. Ni lazima tuwe na neno lote. Amen. Kwa hivyo Paulo akaja na ujumbe wa neema, na kwa hivyo wakafurahia sana neema, na wakasema ndio, pengine tunahitaji kutenda dhambi zaidi ili tupate neema zaidi. Sasa mnaweza kufikiria kuwa hakuna mtu anaweza kuwa mjinga kiasi hicho, lakini na Paulo akajibu, hata kidogo. Kuhusu dhambi sisi tumekufa, tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi? Kwa hivyo Biblia inasema kuwa tumekufa kuhusu dhambi, na mkitazama katika Warumi 6 mstari wa 11 inasema, hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja wa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hivyo anasema sasa mmefia dhambi. Kwa hivyo mnajiona vipi? Je, unajiona kuwa dhambi ni tatizo kubwa sana ambalo huwezi kulishughulikia? Au unasema nimefia dhambi, ninajichukulia kama ambaye nimefia dhambi. Sitamka leo na kuwa na hofu kuwa nitatenda dhambi. Kwa hakika ninaamini kuwa nitaongozwa na Roho Mtakatifu na nitatembea katika uadilifu leo. Sawa, sasa unasema, hebu sikiza, unasema sasa ikiwa nimefia dhambi, basi ni kwa nini naendelea kutenda dhambi? Uko tayari? Kwa sababu tumekufa katika dhambi. Hakuna mahali katika Biblia inaposema kuwa dhambi imekufa. Kwa hivyo shetani hutufuatafuata. Majaribu ambayo kusema kweli siyo dhambi. Kupitia majaribu siyo dhambi ikiwa utatumia uhuru wako wa kuchagua kusema hapana. Sasa tunaona ni heri kufikiria kuwa hatuwezi jizuia. Naam, ikiwa tusingejaribiwa. Haya, unaweza kusahau hayo. Unaweza tu, unajua, sikuhisi vizuri sana mara ya kwanza nilipoamka leo asubuhi. Ni kama niliumia kwenye misuli wiki iliyopita nilipokuwa nafanya mazoezi, na kwa hivyo nikaamka na nilikuwa naumwa na kichwa kidogo, na unajua, kisha sikupata kitu nilichokuwa natafuta, na hawa watu hawaweki vitu wanakopaswa kuviweka. Na ilikuwa lazima nitulie mara moja. Sawa. Sawa, bi mhubiri. Nyosha mtazamo wako. Ni lazima umpinge shetani anapoanza tu. Mpinge wakati anapoanza. Nilijaribiwa hapo hapo mapema asubuhi ya leo kuwa na mtazamo mbaya. Nimekuwa nikizunguka kote ulimwenguni kwa miaka 37 nikiwahubiria watu. Mnataka kongamano lingine? Tuko hapa. Sikukipenda kitanda hicho. Hakuna mwangaza hapa ndani. Bafu ni ndogo sana. Nye. Jamani, dhambi haijakufa, lakini mimi nimeifia dhambi. Si lazima niruhusu mtazamo huo uniathiri na kuathiri mtazamo wangu kuhusu watu siku nzima kila siku. Je, tunaelewana asubuhi ya leo? Mnajua nini? Sifahamu sababu inaweza kunifanya nilalamike kuhusu kazi hii, kwa sababu nilimwomba Mungu aniruhusu nifanye. Yaani kwa miaka mingi, oh Mungu nitumie, Mungu, oh Mungu nataka kwenda ulimwenguni, nataka kufikia mataifa, oh Mungu ninakuomba uniruhusu kufanya makongamano makubwa kote ulimwenguni. Oh Mungu, Mungu nakuomba unitumie, oh ndio Mungu nataka kuwa kwenye runinga, nataka kuwa kwenye redio, oh Mungu nisaidie, nisaidie. Una uhakika unataka hayo? Oh Mungu nataka kuolewa, Mungu tafadhali nataka kuolewa, Mungu nipe mume tu, Mungu ninataka mume. Ah, Mungu kwa nini ulinipa huyo mume? Jamani, tunaelewana? Mnajua Yesu alipojaribiwa asiende msalabani kutimiza mapenzi ya Mungu, na kwa kweli alijaribiwa. Haikuwa rahisi kwake kumtii Mungu, na akasema mapenzi yako yatimizwe wala siyo yangu. Niko hapa Mungu, naja kufanya mapenzi yako. Kwa nini usijaribu hivyo kila asubuhi? Kuinua hiyo mikono, niko hapa Mungu, naja kufanya mapenzi yako. Je, tukiwa na busara ya kutosha kusema Mungu, ninajua nitajaribiwa leo kwa sababu ninajua shetani ananichukia, lakini ninamwamini Roho Mtakatifu, kupitia kwa hekima na nguvu zako ninaweza kupinga majaribu hayo. Na ninashukuru Mungu kwamba nikishindwa au kuanguka, Msamaha wako tayari umelipiwa. Ninajua kuwa unanipenda bila masharti, lakini Mungu, nataka kupata ile tuzo ambayo kwake Kristo amekwisha nipata mimi. Ninataka kuishi maisha ulionipa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.